Asili. Maana sharti uharibikao uvae kutokuharibika. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, wapi ewe mauti kushinda kwako? Mungu na ashukuriwe. Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa mama yetu Tailai katika ulimwengu huu, sisi tunaweka mwili wake ardhini. Tailai uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wako atakufufua siku ya mwisho. Amen. Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kukutegemea wewe. Umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti. Kwa kufa kwa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe Mungu hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na maovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Pokeeni baraka za Bwana aliyemleta tena kutoka kwa wafu, mchungaji mkuu wa kondoo, kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu limpendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akakuinulie uso wake na kukupa amani yake. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mimi niwatakie baraka za Mungu familia, mkijua mama amekwisha maliza mwendo, kazi imebaki ya kwenu kuhakikisha mnapiga mwendo kwa kuyatenda matendo mema, ili siku moja mkakutane naye mbinguni. Bwana awabariki wote, tuenende kwa amani ya Bwana. Amen.
Neno la shukrani aliyeandaliwa Mzee Shichambo, tunamuomba.
Basi familia ya Mweta pamoja na familia ya Mkuna wanatoa shukrani za dhati kwenu wote mlioshiriki katika tendo la kumsindikiza bibi yetu katika malalo haya. Wanasema hawana cha kuwalipa, bali Mungu mwenyewe ndiye atakayewalipa. Basi baraka za Mungu ziandamane nanyi. Amina.